Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku kabla haujaenda kulala, na nataka leo nikaombe kwa watu wa aina nne. Wa kwanza, yupo mtu ambaye ndani yake anasikia roho ya uchungu sana. Roho wa Bwana ananisisitiza niombe kwa ajili ya mtu ambaye ndani yake ana uchungu. Lakini wa pili, ndani yake ana roho ya hofu kabisa. Hofu imekuwa ni tanzi kwake. Usiku wa leo nataka nende nikaombe, lakini tutaenda kuomba watatu ambaye ndani yake ana roho ya mauti, anaona kabisa kuna roho ya mauti na mtesa. Nataka niombe. Lakini na wanne ni roho ya mateso, ndani yake kuna mateso yasiyo ya kawaida ambayo hayasimliki, yamemkamata mateso. Nataka nende nikaombe, na mara baada ya maombi haya ya muda mfupi utashuhudia nguvu za Mungu zikishuka ndani ya maisha yako na kukuweka huru, tena huru kweli kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo ambao Roho wa Bwana umeufanya. E Mungu aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya kusema nami, e mtumishi wako. Na sasa naenda kutamka neema na rehema dhidi ya maisha ya mtu ambaye anapitia roho ya uchungu katika jina la Yesu. Haijalishi amepitia katika mateso gani, amekatishwa tamaa kwa hali gani, ninaenda kinyume na roho chafu ya uchungu ndani yake, na ninatamka kufunguliwa kwake kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ewe roho ya uchungu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya. Achia maisha haya kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka roho ya uchungu kuondoka ndani ya maisha haya sasa. Ninaamuru hali ya uchungu ndani kutoweka. Ninaamuru mazingira ya uchungu kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema na rehema. Asante Bwana, uchungu umekwisha kuondoka kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu naenda kinyume na roho za mauti, roho za mauti katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za mauti sasa. Ninazifunga roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuanzia sasa mauti hautakaa katika maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa mafuta uliyoyaachilia ya kung'oa roho za mauti na hofu yake kwa jina la Yesu Kristo. Hofu ya mauti ninaing'oa ndani ya maisha haya. Ninaita roho ya wepesi ndani ya maisha haya, roho ya uzima ndani ya maisha haya. Ninaita roho ya amani, furaha na ushindi ndani ya maisha haya. Roho ya mateso ninaing'oa, roho za mateso ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi mapepo mletao mateso ndani ya maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, enyi roho za mateso, enyi mapepo, nguvu za giza, roho za kuzimu mletazo mateso kwa watoto wa Mungu, ninazing'oa roho hizi zote kwa jina la Yesu Kristo. Enyi roho za mateso, achia maisha haya kuanzia leo. Ninatamka kufunguliwa kutoka katika roho za mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hautatembea kwenye mateso tena. Ninatamka kuanzia leo utatembea kwenye furaha, amani na ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa. Ninaziamuru magonjwa, enyi magonjwa na roho zake, toweka ndani ya maisha haya kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka uzima sasa, afya sasa, mwili wako ukapokea uzima, mwili wako kuanzia utosi wa kichwa hadi unyayo ukapokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Utashuhudia hiyo hali mbaya inakuachilia wakati huu, na utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Na natamka baraka kwako za kuinuliwa, ukatembea katika ushindi katika jina la Yesu. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.